Okay, naitwa Mr. Arnold. Jambo la msingi ambalo nataka nikwambie wewe ambaye umeanza biashara au wewe ambaye upo kwenye biashara na haujui ni vitu gani unatakiwa kuvifanya kwenye hii biashara, aidha umeanza tu uko bize. Jambo ambalo naweza nikakushauri, hakikisha unaizingatia video hii mwanzo mwisho, lakini pia hakikisha nitakavyovielezea nenda kavifanyie kazi ili uweze kupata matokeo. Jambo la kwanza ni lazima uhakikishe una simu kubwa tayari, na maana kama unaangalia video hii huenda una simu kubwa. Lakini jambo la pili, lazima uhakikishe sasa una zile application zote za muhimu zinazohitajika kuwepo kwenye simu yako. Mfano, unahitajika kuwa na Instagram kwa ajili ya kutafuta wateja na watu wa kufanya nao kazi, Facebook, unahitajika kuwa na TikTok, lakini pia utahitajika kuwa na application kama CapCut kwa ajili ya kutengenezea video, lakini kuna application nyingine inaitwa Motion Ninja. Motion Ninja hiyo pia ni kwa ajili ya video, lakini kwa ajili ya picha posters tunatumia inaitwa Canva. Hii inafanya vizuri sana. Lakini pia kwa issue pia ya business kuna WhatsApp business, ni lazima uwe nayo kwa ajili ya watu watakapo kutafuta kutoka mtandaoni waje kwenye WhatsApp business. Hivyo ni vitu ambavyo nimekuwa nikiviongelea na watu wengi wanavifanya na wanavyo. Ipo video ambayo nimeelezea vitu vya kuwa navyo. Kwa hiyo kama hujaiona hiyo video utaniomba link nitakupatia. Sasa ukishakuwa na vile vitu unatakiwa ufanye majukumu gani? Jambo la kwanza ni kuhakikisha kama unataka kufanikiwa kwenye hii biashara uwe na masaa at least 2 kila siku ya kujifunza na kufanya hii biashara. Kwa hiyo haijalishi wewe ni mwajiriwa, haijalishi wewe unafanya kwa muda wako wa ziada, haijalishi wewe unafanya muda gani, lakini jitahidi at least masaa yako 2 na kuendelea uwe unafanya vitu ambavyo biashara inataka uvifanye. Sisi majukumu yetu ni manne tu: kuuza na kusajili watu au kuwasaidia watu wengine kuanza biashara. Lakini pia jukumu letu lingine ni kuwasaidia tuliowaleta waweze pia kuuza, lakini pia ni kuwasaidia ambao tayari tumewaleta waweze pia kusaidia watu wengine au kusajili watu. Ni hayo tu. Kwa hiyo vitu vyote hivi unavyovifanya kwenye ratiba yako ya kila siku au daily routine inatakiwa vihakikishe vinagusa kwenye hizo sehemu nne ambazo zimekuja zimejigawa kwenye vitu viwili, ambapo ni kwenye kuuza na kusajili. Sasa basi kuna vitu ambavyo natakiwa uvifanye hapa. Tunaanza na kwenye kuuza. Ili uweze kuuza uwe mtaalamu sasa, uondokane na hali ya kuto kuuza, unakaa una stress, maisha magumu, wakati una bidhaa nzuri, una kampuni nzuri, bidhaa zina matokeo, watu wanapona, na wengine sisi tunafanya hivyo hivyo, maisha yanaendelea na tufanye michongo mingine zaidi ya hii biashara. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni nini? Jambo la kwanza, baada ya kuwa na masaa yako 2 kila siku, hakikisha sasa una muda wa kujifunza. Hakikisha una muda wa kujifunza hapo kwenye hayo masaa 2, kama ni lisali moja afu lisali moja unafanya whatever ni wewe. Hii inazungumzia ni kwa kuanzia, ni minimum isipungue masaa 2. Kwa hiyo kama utajifunza masaa 4, utafanya masaa 4 mangapi sawa, lakini masaa 2 yasipungue. Hilo lizingatie. Lakini jambo la pili, hakikisha unawasiliana na kiongozi wako kwa ukaribu sana. Yaani kila siku jioni, kila siku jioni narudia, wasiliana na kiongozi wako, mwambie leo nimefanya hiki na hiki na hiki. Hii ni muhimu sana. Lakini jambo lingine unatakiwa uhakikishe sasa hapa kwenye kuuza, huwezi kuuza usichokitangaza. Huwezi kuuza usichokitangaza. Sasa ili uweze kuuza, ina maana inabidi utangaze unachokifanya. Kwa hiyo kuna video nadhani nilielezea kwamba inabidi uchague changamoto ya kudili nayo. Chagua, mimi nataka nidili na masuala ya uzazi, mimi nataka nidili na masuala ya mifupa, nataka nidili na masuala ya mfumo wa damu. Chagua changamoto yoyote, kote watu wapo. Kwenye kujifunza usiogope kuanza na chochote, ila hizo sehemu nyingi bado watu wapo. Unaelewa? So kitu ambacho kinafanyika ni nini? Unatakiwa upambane, uhakikishe kama unadili na ugonjwa wa sukari mfano, au unadili na pressure, au sijui bawasiri, au sijui mifupa, au sijui nguvu za kiume, au sijui matatizo ya wanawake, Au sijui homa ya ini. Hayo yote nakutajia yana watu, ni wewe unaamua ujishikize wapi. Au sijui tezi dume, sijui figo, sijui matatizo ya moyo mpana, sijui nini, vyote hivyo vina watu, sijui vidonda vya tumbo, kote kuna watu. Sasa unachagua wewe wapi unataka uwe mtaalamu, na namna ya kusoma nilishaelezea kwamba utaanza dalili, sababu, madhara, dawa zinazotumika hospitali, vipimo vinavyotumika, vitu gani mtu asitumie, vitu gani atumie, alafu kwa huku kwetu atumie bidhaa gani na kwa muda gani. Hivyo tu unausoma ugonjwa, hivyo tu unakuwa master. Hata madokta huwa wanasoma kwa staili hiyo. Kwa hiyo ukishachagua sasa, unatakiwa uanze kujitangaza. Hapa kwenye kujitangaza lazima ujifunze kufanya vitu viwili, content. Utengeneze matangazo ya picha, lakini pia utengeneze matangazo ya videos. Kama huwezi kutengeneza video, anza kutengeneza picha. Picha unatengeneza kupitia application inaitwa Canva. Utakuwa unatumia application kutengeneza matangazo yako, posters zinakuwa vizuri kabisa. Na kama haujui kutengeneza matangazo, nitafute au mtafute kiongozi wako akupatie linki ambayo ina mafunzo ya kutengeneza matangazo kupitia Canva. Iko simple and clear, utaielewa kiurahisi zaidi. Baada ya hapo sasa inabidi haya matangazo uwe unaposti kila siku consistently ama kwa muendelezo kwenye akaunti zako za social media au mitandao yako ya kijamii. Kama unatumia labda sijui Facebook, Insta, wapi huko kote, post kila siku. Na uzuri ni kwamba ukipost Instagram, post yako inaenda na Facebook kwa sababu unakuwa umeunganisha. Kama haujaunganisha, nitafute nikuelekeze namna ya kuunganisha, ipo video ambayo nimeelezea pia. Lakini pia Facebook hatutumii account, tunatumia page. Page ndio inaunganishwa na account ya Instagram. Fanya hivyo at least kwa kuanzia account ili iwe na muonekano mzuri, iweze kumfanya mtu aamini, inabidi iwe na posti kuanzia 100 kupanda juu. Yaani bado hicho ni kiwango cha chini, 100 kupanda juu. Zikiwa 300, 500 at least zaidi. Zikiwa 500, 1000 the best. Yaani hapo tunasema huyu sasa amesaidia watu wengi, yuko vizuri. Kwenye hiyo account humo kuna elimu, kuna shuhuda, kuna delivery, kuna nini, inampa mtu imani. Kwa unapoanza inatakiwa utengeneze posti nyingi ili uwe una posti kila siku. Na wakati unaanza jitahidi posti ziwe nyingi kwa siku ili usitumie muda mrefu. Posti hata 8, 10, sijui 5 ngapi kwa siku, ili at least kwa wiki unajikuta una posti nyingi. Ukitimiza mwezi mzima posti zako zinakuwa nyingi sana. Na hizo posti unatoa wapi? Idea unatoa wapi? Ni kwenye account za watu wengine. Kwenye hii biashara ni kwamba hakuna kitu kipi ambacho utakianza wewe, kwa sababu watu wengine wameshafanya, sisi wengine tumeshafanya. Kwa hiyo unapitia account yangu, mfano mimi natumia Mjengaji Afya, unapitia mfano account labda ya Afya na Donsi, unapitia account labda ya Dr. Mackenzie, sijui Dr. Joakim, unapitia account ya Dr. nani nani nani, labda Dr. Rock Tanzania, Obedi huyo, unapitia account ya kuna Dr. Ramo na watoto. Account ziko nyingi, ziko nyingi. Ukiandika tu afya na uzazi Insta kibao, ukiandika changamoto yote zipo. Kwa hiyo huwezi kukosa content, huwezi kukosa maada. Cha msingi ujifunze kutengeneza matangazo. Sasa baada ya hapo tayari utakuwa na consistency. Watu wataanza kukuona, dunia itaanza kujua huyu anadili na nini, huyu ni nani, huyu ni nani. Tafuta jina lako, jiite Dr. fulani au tumia jina ambalo limekaa kiafya. Mfano mimi natumia Mjengaji Afya, lakini jina langu ni Arnold. Kwa hiyo wagonjwa wananiita Dr. Arnold, lakini Mjengaji Afya ndo account ambazo natumia mitandaoni huko. Umenielewa? Kwa hiyo na wewe fanye hivyo. Ukishafanya hivyo, posti kila siku. Hiyo kwenye kuposti kila siku, tenga muda maalum. Kama unaona kuna siku ambazo unakuwa busy sana, Facebook au Instagram wameleta option ya kuschedule post. Kuschedule post unafanyaje? Unaingia pale, unakuwa kama una posti. Ukienda pale kwenye kuposti, kuna sehemu ameandika more option au other option. Ukiminya pale, kuna sehemu atakwambia schedule post. Pale kwenye schedule post ina maana sasa unaweza ukaseti ni leo siku ya Jumatatu, ukaamua posti ijiposti Jumanne, ukaamua Jumanne posti ijiposti bila wewe kuwepo online, unakuwa umesha seti kila kitu. Kwa hiyo muda ule hata kama utakuwa busy, posti itajiposti. Kwa hiyo kwa wale ambao ni waajiriwa au mko busy au mna michongo mingine au muda huo unataka ujifunze kusoma vitu fulani ambavyo ni vya muhimu kwenye biashara, posti kule zitakuwa zinajiposti kama kawaida. Umenielewa?
Kwa hiyo hii itakusaidia sana ya kuschedule post. Una set post za wiki nzima zinakuwa zinajiposti muda huo wewe unakuwa unafanya mambo mengine. Kwa hiyo kwenye yale masaa yako mawili tenga muda vizuri, utumie huo muda vizuri. Nina uhakika ukifanya hivyo kwa muda wa miezi 3 mpaka 6 hautakuwa kama ulivyo, kwa sababu mimi mwenyewe nilijipa muda wa miezi 3 mpaka 6 nikaanza kuyaona matokeo. Nikajipa mwaka mmoja na miezi 8 nikaanza kuona matokeo makubwa sana. Kwa hiyo matokeo makubwa yatakuja pale ambapo utaamua kupambana, kuwa serious kwenye hii ratiba. Sasa hapo tukiachana na kuposti, kuna issue hapo ya kwenye kuposti. Hapa lazima uwe na mkakati. Unaposti posti ngapi kwa siku? Labda asubuhi, mchana, jioni. Unaposti labda posti tuchukulie labda Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Leo na posti shuhuda sana sana, kesho na posti labda delivery, kesho kutwa na posti nini. Kuwa na mkakati wako. Lakini posti at least ziwe nyingi, ziwe nyingi, itakusaidia sana kuwa na engagement kubwa, watu wengi kukuelewa kwa haraka zaidi. Lakini pia unaweza kuchanganya post zako na videos, kama unaweka videos pamoja na picha, videos, picha, video, yani picha pamoja na video, picha, video, hivyo ni kitu cha muhimu. Lakini kama utashindwa, jitahidi. Unaweza kuwa una download video reel za watu wengine zile unaweka, lakini sio za mtu aliyeongelea kama doctor. Mfano labda video tu ambayo labda inaonyesha matunda au nini, hizo unaweza ukawa unaweka, hazina shida, sio lazima utengeneze wewe. Kwa hiyo sasa baada ya hapo kwenye WhatsApp business yako lazima uitengeneze kibiashara. Haujui namna ya kuiset kibiashara, nitafute, ipo video ambayo nimeelezea. Baada ya hapo status yako, WhatsApp status lazima uwe una post kila siku. Post ni maximum 5, minimum ni 3 au 2 au 1. Post kila siku kitu ambacho kinahusu afya, itakusaidia sana. Kwa hiyo kila siku utakuwa una post hizo post. Lakini pia jambo jingine, kwenye status yako utakuwa na post za shuhuda, elimu au bidhaa au unafanya delivery whatever. Cha msingi ni kuwaonyesha watu unachokifanya. Kwa hiyo lazima uwe na namba mbili. Ile namba ya fursa utakuwa na post watu walioshinda magari, sijui ma motivation, maana ya biashara, biashara unaofanya wewe mwenyewe ukiwa wapi, biashara yetu ni lifestyle, unakula vizuri, uko sehemu nzuri, piga picha, post video, post hivyo. Zitakusaidia kupata watu wa kufanya nao biashara, kwa sababu hivyo ndo vitu ambavyo watu wanavipenda. Lakini pia kwenye kuuza kule bidhaa ni the same. Kwa ile akaunti yako au namba yako ile, tumia kuposti vitu vya afya tu, usichanganye mambo yote kwenye namba moja. Hilo ni jambo la msingi. Kwa hiyo fanya hivyo, kama uko serious anza kufanya, alafu jisubmit kwa kiongozi mmoja, kama ni mimi au ni kiongozi fulani. Kila siku jioni wasiliana naye, mwambie kiongozi, kuanzia asubuhi hadi mchana jioni nimefanya hili, asubuhi mchana jioni nimefanya hili. Kwa jambo la kwanza nimezungumzia kutengeneza matangazo. Jambo la pili nimezungumzia kuposti. Jambo la tatu nimezungumzia hapo kwenye kuposti ni kwenye status, lakini pia kwenye nini? Kwenye Instagram na Facebook, lakini pia kama unatumia na TikTok pia nako ni sawa posti. Lakini pia unatakiwa ufungue na WhatsApp group ambalo pia utakuwa unatoa na elimu huko, pia inabidi uposti. Hapo nimezungumzia sehemu tatu, lakini tena kuna sehemu hapa nyingine ambazo ni muhimu. Sasa hapa jambo lingine ni kuhakikisha unaanza kufanya matangazo ya kulipia. Hakikisha unafanya matangazo ya kulipia. Fanya matangazo ya kulipia, yani sponsored ads. Anza kulani matangazo ili watu wakutafute ambao utawaadi kwenye group ambao utakuwa unatoa elimu, watakuamini na baadaye hao ndio watakuwa wateja wako. Unapolini tangazo sio lazima watu wanunue hapo hapo, wanaweza kanunua baadaye kutokana na consistency yako. Na sisi watu wengi tunaowauzia sio waliotuona leo. Alikuona wiki iliyopita kanunua leo, kakuona leo kanunua mwezi ujao. Ni kawaida. We kikubwa endelea kufanya matangazo kwa mwendelezo. Hilo ni jambo lingine. Kwa hiyo inabidi pia utenge budget, upambane, uanze kufanya matangazo ya kulipia. Lakini pia unatakiwa, tunasema kutuma content kwa watu wale ambao wameshow interest, watu ambao wamevutiwa sana na huduma yako, wanakuambia labda nitakucheki Jumatatu kwa ajili ya kulipia. Au watu watumie elimu kwenye inbox personal kabisa, kulingana na changamoto ambayo walikutafutia. Kama walikutafuta na changamoto fulani, tuma basi elimu inayohusiana na hiyo changamoto yake, kama ni vyakula ni nini, kutengeneza ukaribu, lakini hiyo inakuwa ni njia ya kumfuatilia kiurahisi. Lakini pia hizo nitakiwa uzifanye ni mara 2 au mara 3 kwa wiki kumtumia.
Lakini baada ya hapo unatakiwa kusevu namba zote za watu wanaokutafuta. Kama umelani tangazo, watu wanaokutafuta wote, save namba zao kwa jina moja. Mfano labda mifupa moja, mifupa mbili, mifupa tatu, mifupa nne, mpaka 1000 huko, yani ni wewe tu utakavyoweza. Kwa hiyo hivi vinahitaji uvifanyie mwendelezo. Ukifanya kwa mwendelezo utaanza kuona matokeo makubwa sana. Hivi ni vitu vichache sana ambavyo kila mtu anaweza kufanya, na hapo sidhani kama inachukua zaidi ya masaa 2. Hapo una lisaa lako limoja unakuwa umeshamaliza kila kitu na una muda wa kujifunza kuendelea pia na mambo mengine. Kwa kama unataka kuuza, fanya hivyo. Kama unataka pia kuuza, fanya hivyo. Unataka kuuza sana, fanya hivyo. Fanya hivyo kila siku. Sisi ndo tunavyofanya. Kwa hiyo na wewe ukifanya hivyo itakulipa. Hakikisha unaifanyia kazi. Tafuta kiongozi ambaye utakuwa na, yani huku sisi hatuna boss. Bosi wako sasa mfanye awe kiongozi wako. Kila siku jisubmit. Kiongozi, leo nimefanya hiki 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 na hiki, anakwambia hapa fresh, hapa umezingua, hapa fanya hivi. Kiongozi, leo nimefanya hivi, hapa hapaendi vizuri, hapa nina shida. Yani fanya hivyo kila siku jioni, alafu utaona mabadiliko makubwa na matokeo makubwa sana. Kwa wakati mwingine kumpima mtu serious ni namna anavyokuwa anarudisha feedback. Mimi mtu ambaye arudishi feedback, arudishi mrejesho, afanyii kazi, huwa sifanyi naye kazi. Nitamsikiliza tu mwanzoni, baadaye namuacha. Kwa hiyo viongozi wengi wako hivyo. Amua wewe, fanya kazi, uwe unatuma mrejesho. Fanya kazi, unatuma mrejesho, kwa sababu huku hakuna mtu uliyemwajiri. Umeanza biashara kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya maisha yako wewe. Kwa hiyo unafanya kwa ajili yako wewe, sio kwa ajili ya kiongozi wako. Pambana, komaa, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo kwenye swala la mauzo, nadhani hapo tumeelewana vizuri. Hivyo ndo vitu vya kufanya kila siku. So, take care, peace.